Habari, natumaini uko salama kabisa msikilizaji wangu. Namshukuru Mungu ndio katukutanisha tena hapa kusikiliza sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Madam Ruth. Naomba upendo wako kwa kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Hii si nyingine ni Mansabuna Simulizi. Pale tulipoishia ni kwamba tumeufahamu wasifu wa Madam Ruth. Wazungu wanasema sijui profile au status. Hivi maneno haya yana maana moja au vipi msikilizaji? Da, ilikuwa ni majira ambayo huzuni kubwa ilitanda baada ya taarifa mbaya kufika kiwandani kwamba meneja utumishi kijana mdogo kabisa ndo kwanza ajira yake ya mwanzo amepata ajali ya gari na kufariki pale pale. Wafanyakazi walipata huzuni kubwa, mipango ilifanywa, baadhi ya wafanyakazi walijumuika kwa pamoja kwenda msibani. Marehemu Desmond alikuwa ni kijana wa pekee kwa baba yake ambaye ni single father. Mama yake alifariki mara tu alipozaliwa. Mapenzi makubwa aliyokuwa nayo baba yake kwa mkewe hakuwahi tena kuoa, ingawa alianzisha mahusiano kadhaa lakini hayakuwa salama kwa kijana wake, kwa hiyo hayakufika mbali. Amekuwa single father kwa miaka mingi. Siku hii ilikuwa ni siku mbaya na ngumu sana kwa mzee George kwa kuondokewa na mwanawe wa pekee. Alilia sana huku akizimia mara kwa mara. Ndugu na jamaa zake walijitahidi sana kumfariji. Ofisini, Madam Ruth kama kawaida yake alikuwa mstari wa mbele kwa waombolezaji kutoka kwenye kiwanda hicho. Alikabidhiwa kila kitu kilichostahili kwenye mazishi ya mfanyakazi kama sheria za kazi zilivyosema. Alionekana akihangaika huku na kule kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa, hadi wanafamilia aliwaruhusu kukaa pembeni, kampuni itagharamia kila kitu. Kijana Desmond George alikuwa tegemeo jipya kwa wafanyakazi wa kiwanda hicho. Walimpenda sana. Mungu naye alimpenda zaidi. Mazishi yalimalizika. Mzee George aliushukuru uongozi wa kiwanda kuwa pamoja naye kipindi hichi kigumu na kujitoa 100%. Alimshukuru kwa kipekee Madam Ruth na timu yake yote. Jamaa, marafiki na baadhi ya ndugu walianza kusambaa. Madam yeye hana usafiri, lakini wafanyakazi wenzake hutamani tu kumpa lift kutokana na moyo wake wa imani kwao. Kila mmoja husema, "Twende na mimi madam, twende na mimi." Basi kama ilivyo binadamu, tumeumbwa kusahau, watu waliendelea na maisha yao ya kila siku. Madam Ruth aliomba likizo. Majira haya ndio yeye hupumzika. Alipewa likizo yake ya mwezi. Aliamua kukaa tu nyumbani akiendelea na vijishughuli vidogo vidogo katika nyumba walionunua. Aliweka kijana, lakini likizo hii alitaka kuitumia kuangalia hali ya biashara. Kama ilivyo ada, kiwanda hakikuwa na budi kutafuta mtu mwingine wa kuchukua nafasi ya meneja utumishi. Wafanyakazi walitaarifiwa ujio wa meneja mpya na kama kawaida yao walimpokea. Ilifanyika hafla ndogo ya kumkaribisha, ingawa haikunoga sana kutokana na kukosekana uwepo wa Madam Ruth. Basi meneja mpya alianza kazi kwa kusikia fununu nyingi kuhusu Madam Ruth, wema wake, uchangamfu wake na sifa zake nyingi sana. Maneno yalimtia meneja shauku kubwa ya kutaka kumwona na kumfahamu zaidi Madam Ruth. Msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri kwa leo. Imekuwa fupi sana lakini usijali. Huu ni umahiri wa mwandishi wetu kupenda kutoa nafasi kwa msikilizaji kuwatafakari wahusika. Kwa toleo lijalo bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza sehemu ya 3. Tukutane tena sehemu ijayo. Bye.